Simba, ndugu mstahiki meya wa wilaya ya Temeke, viongozi wa chama na serikali, viongozi wa matawi mbalimbali, mwenyekiti na timu yako nzima ya hapa tawini, tawi tarajiwa ambalo nimeshalifungua na sasa nalitambua rasmi. Naamini dalali na Kibadeni nimewataja na wote mliohudhuria hapa. Asalamu alaikum. Leo sio siku ya mazungumzo mengi kwa sababu muda mrefu tumeshautumia, lakini tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kuwepo hapa leo. Naamini wengi wetu walitamani kujumuika katika shughuli hii, lakini wamefeli kwa sababu za Mwenyezi Mungu hakutaka wawepo hapa, lakini sisi tumeweza kuhudhuria. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nitajaribu kwa uwezo wangu kuzungumza kwa kifupi sana mambo muhimu ambayo Simba unatakiwa wewe mshabiki, wewe mwanachama uyazingatie. Mengi Ahmed ameshawaeleza. Ahmed amewafurahisha sana kuambia habari ya timu yenu, lakini pia na nyinyi mjitathmini katika kukaa kwenu katika Simba. Simba haitaki migogoro. Simba haitaki migogoro, na narudia tena, Simba haitaki migogoro. When it comes, na itakapotokea mgogoro miongoni mwenu, rudini katika klabu, chukueni katiba, izingatieni, mtafika mnakotaka. Hatuhitaji migogoro. Lakini kubwa kuliko yote, mnapokuwa katika Simba lazima muwe na current affairs, ili unapoingia katika Simba uwe unajua basi huko uliko unaingia katika klabu ya namna gani. Mwenzangu mmoja hapa alizungumzia kwamba furaha ni tiba. Nyinyi hamtakiwi muwe wagonjwa wagonjwa. Sasa ili msio wagonjwa wagonjwa, rudini mkae katika Simba, ndio kwenye tiba. Kwa sababu huku kuna furaha tu, ikitokea tu kwamba hakuna imetokea hili na lile, ni swala la bahati mbaya tu. Unajua Abdalla Kibadeni, unajua kwamba tarehe 19 mwezi wa 7, yani mwezi huu, tutakuwa na miaka 47. Wengi wenu hapa hamjazaliwa. Miaka 47 itakuwa imepita. Wale jamaa tumewapiga goli 6. King ulipiga matatu eh? Basi katika yale matatu uliopiga wewe, aliopiga Masimenti na wengine, tarehe 19 utakuwa mwaka wa 47, haijawahi kuvunjwa rekodi yetu. Wewe unaachaje kuwa Simba? Unaiachaje furaha hiyo? Hivyo mnajua kwamba Simba ndio klabu ambayo imeingia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Sijui kama mnajua hilo. Kama hamjui sasa, mwaka 1974, inawezekana pia wengi hatujazaliwa, pale Mehala El Kubra tulitolewa kwa penalty na Mehala El Kubra, na ilikuwa hapa tumewafunga goli moja, goli moja tukawafunga pale Mehala, wakatufunga pale Mehala, tukaenda katika penalty wakatutoa. Lakini sasa imepita miaka mingapi? 74 mpaka leo, inaweza kuwa miaka zaidi ya 50. Bado tuna hold ile rekodi ya kuwa Simba ndiyo klabu iliyofika nusu fainali Afrika Mashariki na Kati. Mimi nadhani unapokuwa katika Simba hizo furaha lazima uzijue na usibabaishwe babaishwe. Baki katika Simba kwa misingi ya kuwa unaingia katika Simba, tunataka furaha. Sisi hatutaki migogoro gogoro. Ndugu wana Simba, najisikia faraja kuwa mbele yenu na kuzungumzia mambo mbalimbali, lakini mojawapo nimwambie katibu wenu wa tawi hili kwamba afate nyayo za baba yake mzazi aliyekuwa anaitwa Asa Mambeta. Asa Mambeta alikuwa si mchezaji wa kubeza beza. Asa Mambeta mimi namfahamu kuliko huyo mwanaye anapomfahamu. Mimi Asa nimesoma naye. Yeye yuko darasa la 6, mimi niko darasa la 5. Asa alikuwa anaujua mpira. Kama Asa anazuia mpira, wewe huwezi kuuchukua hata kidogo. Tulifika mahali tulipoacha wote, tulipotoka shule, yeye alikwenda Technical College, mimi nikaenda Azania Sekondari.
Tulipokutana katika Sunderland, inabidi mwalimu amkatae Arthur, sio kwa sababu nyingine yoyote. Arthur anapiga chenga mpaka kivuli chake. Kivuli chake anapiga chenga. Anatuchelewesha Arthur, sio kwa sababu gani yoyote, lakini anapiga chenga akitaka mpaka watu wote katika uwanja anapiga chenga. Arthur unatuchelewesha. Arthur alikuwa anajua mpira. Nikisema Arthur kama nitawapoteza. Mambeta alikuwa anajua mpira. Ulikuwepo mwaka ilitengenezwa timu ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanganyika by then. Tanzania. Arthur alikuwemo katika timu ile ya Afrika Mashariki na alitoka yeye na mchezaji mmoja tu, sikumbuki nani, hapa Tanzania. Kwa hiyo unapomzungumzia Arthur Mambeta ni kitu kingine tofauti kabisa kabisa katika football. Alikuwa anaweza akaucheza mpira anapotaka. Sasa wachezaji kama wale na wengine wengi ambao tunao hivi sasa na waliotangulia mbele ya haki ni watu ambao wanatakiwa kuenziwa. Nini kinachofanyika sasa hivi kwenye Simba? Kuna mbinu na kuna staili ambayo tunaifanya ya kuwaenzi sio tu wachezaji wa zamani, lakini tunataka kuwaenzi hata viongozi wa zamani. Sikumbuki kama Ahmed amewaambia hili jambo alipokuwa amesimama hapa kwenye stage, lakini kuanzia Simba Day ya mwaka huu, kuanzia Simba Day ya mwaka huu tutawaenzi wachezaji wa zamani. Lakini sio wachezaji wa zamani tu, tutawaenzi hata viongozi wa zamani walioshika nafasi ya uwenyekiti. Inawezekana uligombana naye, inawezekana mkaitilafiana, lakini haiwezekani kwamba hakuwa na mchango wowote. Kwa hiyo tunatazamia kwamba katika Simba Day hii inayokuja tutawachezaji watatu ambao watachaguliwa, basi watapata zawadi. Of course kutakuwepo na vitu mbalimbali, lakini watapewa vyeti kuenzi na kuonesha kujali kwetu, yani Simba kuwajali wao na watu wengine wengine ambao wametoa mchango mkubwa sana katika Simba. Lakini katika hili pia tulidhani na itakuwa ni busara zaidi na nyinyi hapa katika tawi mkafikiria mchezaji au kiongozi yoyote katika wilaya yenu mkamzawadia chochote kile wakati wa Simba Day. Lakini hii haifanyi kwamba zile shughuli zingine alizozieleza Ahmed za kutoa damu, kushiriki kazi za jamii mkaziacha. Tafadhalini katika Simba Day hakikisheni mnashiriki kikamilifu kazi za jamii. Zile ndio zinazotuweka. Simba Day kama ilivyoelezwa na waliotangulia, sio tamasha la kubeza, ni tamasha kubwa. Ni tamasha kubwa. Watu wamekaa hapa, msifikirie kwamba linazuka tu tunakwenda pale, hapana. Ahmed hapa uliwaambia watu habari ya ubaya ubwela, kweli si kweli? Ahmed wewe si ndio ulionikatalia mimi? Nimesema pale jamani, mwaka huu tuseme ubaya ubaya, ukanikatalia. Tukasema ubaya ubwela, ukanikatalia. Huku umenizunguka, umesimama kwenye stage sasa, ubaya ubwela. Jamani, ubaya ubwela maana yake ubaya umerudi. Ubaya umerudi. Au ubaya ubaya. Huko tulikuwa tunacheza, huyo Kibadeni akisikia ubaya ubaya, kwanza anakaa. Anaanza kufikiria tutacheza chezaje mpira. Tena hayo kwenye mazoezi. Hiyo ubaya ubaya sio kwenye mechi, kwenye mazoezi. Na hili jina la Kibadeni si mrembi. Huyu alikuwa anaitwa Changamwe, Abdalla Changamwe. Mimi ndo nilikuwa nalijua. Changamwe alikuwepo mchezaji mmoja wa Kenya pale Mombasa. Hatari. Hatari kweli kweli. Mimi nilipokuwa Simba nikaambiwa siku moja, bwana, kuna mchezaji mmoja wa Ilala anakuja, anatoka Hanoi. Hanoi gani jamani, ya Uhindini huko ya wapi? Kuja namuona Changamwe. Huyu jina lake Changamwe. Lakini mwenyewe kalipenda Kibadeni, na mimi ninafanyaje? Kwa hiyo tukaliacha hilo jina la Kibadeni, lakini ndio wakati huo ubaya ubaya. Kibadeni akimkuta mtu mmoja anaitwa Rashid Sefu, akimkuta Alimbe, anazungukia kule, huko wapi ufiki huku, kwa sababu ubaya ubaya. Kama unaweza cheza mpira, toa pasi, hapa hakuna kulemba lemba wala nini. Kwa hiyo tunapozungumza ubaya ubaya, hatuzungumzii kwa ubaya ubaya, ubaya, ubaya wa majumbani, ubaya ubwela, ubaya umerudi, kwa maana timu sasa iko sawa sawa. Sisi tunaomba support yenu, msitupangie listi, tusimpangie mwalimu listi. Tuna desturi ya kupanga listi sisi. Mtu asipomwona mtu wake anaanza kuzila. Hapana, inawezekana huyo unamtaka wewe siku hiyo anaumwa.
Wewe unalazimisha acheze, atachezaje mchezaji akiwa anaumwa? Jamani, ubaya umerudi, ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Tume experience mambo mengi ya migogoro. Migogoro haiwezi kukosekana hata siku moja. Haiwezekani Simba tuko almost milioni 20. No, milioni kama 40, tuko kama milioni 40. Haiwezekani milioni 40 wote tukisema tupite hapa tupite hapa, haiwezekani. Tutahitilafiana katika hili na lile, na huo ndio ubinadamu. Lazima tuhitilafiane. Tukihitilafiana turudi klabu tukazungumze kama wana Simba. Mtu akiwa na jambo limemsibu kubwa zaidi, basi klabu kwa niaba yake ilete kule ofisi kuu. Ofisi kuu itaingiza katika sehemu inayotakiwa. Hata katika mikutano iko ibara inaelekeza kabisa katika katiba yetu kwamba mtu akiwa na ajenda yake basi ailete ingalau siku 21 kabla, tutaingiza katika ajenda za mkutano mkuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hatutaki migogoro, watu wayazungumze na yaishe. Haiwezi kuzungumza asiishe, yazungumze na yaishe. Sasa kuisha kule kunaweza kukawa na njia mbili, ama wewe umeshindwa ama mimi nimeshinda. Sasa ukishindwa wewe kubali yaishe, kwamba ungana na mimi, itafika wakati itakuwa sawa sawa. Nilizungumzia habari ya wenzetu wale kuzungumza kwamba kama tunawaigi, jamani, sisi wale wenzetu hatuwaigi. Nimewatolea huo mfano kwamba sisi ndio wa kwanza Afrika Mashariki na ya Kati kuwa klabu iliyofika nusu fainali, lakini sisi ndiyo klabu ya kwanza Tanzania kufika fainali ya klabu bingwa ya Confederation Cup. Hicho kikombe tutakachocheza sasa hivi, sisi tumeshafika hicho tena fainali. Nadhani ndio ile mwaka 83 sisi tumefika fainali. Kwa hiyo hii tunakwenda tu kama tuko madrasa tunadurusi tu. Hapa tutakuwa tunadurusi. Sasa kudurusi kule tusifanye makosa, na katika kutokufanya makosa kule ndio tunajipanga hivi tunapokwenda. Ninadhani tumezungumza habari ya Simba Day. Simba Day Ahmed ameieleza kikamilifu, na nimewaomba mkae mfikirie nani wa kumwenzi. Lazima tumwenzi mtu. Nyinyi kaeni fikirieni nani mtamwenzi. Mara nyingi nimekuwa ninapata tatizo, utasikia tu wale bwana wanatuhujumu, timu fulani inatuhujumu. Jamaa, hivyo nyinyi rangi ile pale mnategemea watusaidie katika michezo yetu? Haiwezekani. Wao wakituhujumu, sisi tuwahujumu zaidi. Ndio utaratibu wa mpira. Yaani sasa wao unataka wafanye nini? Watusaidie? Yaani sisi tunacheza mpira tusaidie na watu wengine? Haiwezekani. Kwa hiyo zile kauli zingine mnazosema bwana wanatuhujumu, jamaa wanatuhujumu, wakati tunaziona kiofisi, sio kauli ambazo zinakuja sawa sawa. Wale wakituhujumu wanatuonyesha njia ya kujinasua pale labda tunapokwama. Tujipange, tutafika tunakotaka. Katika risala yenu mlizungumzia habari ya kadi za mashabiki kwamba zina matatizo. Nasikitika kusema kwamba hapana, hapana, kadi za mashabiki hazina matatizo. Kulia yangu ninaamini walikuwepo NMB, walikuwepo CRDB. Ukienda kesho utapata kadi ya CRDB, ya NMB ya mashabiki. Kadi ni 10,000 kwa NMB, 14,000 kwa CRDB. Wakati wowote ukienda unapata hiyo kadi. Ukipata hiyo kadi, jikusanyeni, mkiwa 100 tunafungua tawi. Kama hapa tumefungua chini ya 100, nyinyi mmekula rushwa na Roja amenichomekea nimekuja hapa, lakini natakiwa muwe 100 tunafungua tawi. Huko tunakokwenda yatatokea mabadiliko. Tutatoka kuwa wanachama, itageuka kuwa wanahisa, lakini hiyo itakuja baadaye.
Tuko 112, 112 tu.
Ndugu, sio 112 mna kadi tena. Amenikumbusha, baada ya hapa, kwa niaba yenu nitawakabidhi watu watano kadi zao za mashabiki kwa niaba yenu wote. Hatuwezi kukabidhi kadi 100 zote sasa hivi, ni muda unatukimbia. Niwaambie ndugu zangu, kwa niaba ya mwenyekiti Mheshimiwa Mangungu, ameniomba nije nizungumze nanyi leo hapa. Kwa nini hakutokea? Leo kuna mkutano wa wenyeviti wote wa vilabu vya ligi kuu. Ule mkutano ni muhimu, pale ndio inapitishwa kanuni zitakazotawala katika ligi hiyo inayokuja.
Kwa hiyo hakuja, kwa niaba yake nimesimama mimi na pamoja na Ahmed amekuwepo hapa, tumekuja kwa kumwakilisha yeye na kuiwakilisha klabu ya Simba Sports Club. Labda niseme last but one, bado Simba malengo yake yako pale pale. Simba Sports Club ina matazamio ya kutaka kuwa bingwa Tanzania. Tunataka kufika mbali hata kuchukua kikombe cha Afrika. Simba Queen wanatakiwa wawe mabingwa Tanzania, jambo ambalo wamefanikiwa, na mwezi unaokuja watakwenda Addis Ababa kwa maana Ethiopia kushiriki klabu bingwa ya zoni yetu na hatimaye kutaka kushindana katika ubingwa wa Afrika wa vilabu kwa wanawake. Under 17 inapambana na under 20 inapambana. Nini madhumuni haya yote? To hold, tuchukue vikombe vyote katika nchi hii ili tuiwakilishe nchi. Nia na madhumuni tuiwakilishe nchi huko tunakokwenda. Mimi niwashukuru sana.